Bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kama mnavyoona mtazamaji, mambo ni moto, mambo yako ni fire kinoma noma, au sio? Vijana wameamua kukaa chini na kutafakari namna gani wanaweza kufanya kolabo, yani ngoma ya pamoja. Huyo unayemuona upande wa kushoto ni mwanamuziki Vanilla akiwa chini ya mwanamuziki Alikiba, mzee wa Starter, au sio? Anaonekana ana furaha kweli kweli baada ya kuingia studio na mwanamuziki Ibraah Chinga huyo akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize, bosi wa lebo ya Konde Gang, au sio? Unafahamu kabisa kwamba wakati Chinga huyo anatambulishwa pale Konde Gang, wengi walimchana Harmonize kwamba Harmonize bwana, si huyo msanii wako Ibraah hawezi kufika popote. Lakini mpaka sasa nadhani wadau mbalimbali na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wanaona namna Ibraah anavyokimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize kupitia lebo ya Konde Gang, au sio? Nadhani miezi kadhaa imepita, kuna goma moja ambalo lilivunja rekodi, goma linaitwa Dharau. Goma la Ibraah. Mle ndani pia yuko Harmonize ambaye na yeye alikubali kumsapoti Ibraah kwenye goma la Dharau. Lakini kuna mrembo mmoja anaitwa Gigy Money, na yeye bwana alinogesha goma la Ibraah la Dharau, na ndio maana goma sasa hivi lina views nadhani takriban milioni 10, linazidi kusonga mbele hilo goma la Dharau. Sasa turudi hapa kwenye haya maandalizi ya goma jipya la Vanilla pamoja na mwanamuziki Chinga. Vijana wanaonekana wamepania kweli kweli kwenye hiyo collab, au sio? Lakini nimeona maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kwamba Vanilla kama ana wasiwasi hivi. Ukimwangalia vizuri Vanilla kama ana wasiwasi hivi baada ya kukutana na Ibraah kwenye haya maandalizi ya goma. Sio mimi naongea, ni maoni ambayo watu wengi wametoa maoni hivyo kwamba Vanilla anaonekana ana mashaka mashaka hivi, yani hajiamini kuingia studio na Ibraah. Sasa sijajua ni nini, na ukimwangalia vizuri Chinga ambaye ni Ibraah anaonekana kabisa anatabasamu kweli kweli, yani anajiamini kwa kile kitu ambacho anakifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani hii ni mara ya kwanza Vanilla na Chinga kukutana, kuingia studio kuandaa goma la pamoja. Na hapa ni studio kwa Mr. T-Touch, mzee wa Touch Sound, producer ambaye ameandaa magoma mbalimbali ya kina Dully Sykes, wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wamepita hapa kwenye studio ya Mr. T-Touch, wameandaa magoma yao, nyimbo zao, na zimefanya vizuri, zimevunja rekodi. Sasa na vijana hawa tayari wamemwamini T-Touch, wameingia studio kwa ajili ya kuandaa goma lao, au sio? Na nimeona kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba kiukweli Vanilla atakimbizwa, Vanilla atafunikwa kweli kweli kulingana na unyonge wake. Vanilla ni mnyonge na imani kabisa kwenye hiyo ngoma makolabo Vanilla atafunikwa, atatupiliwa mbali, yani atafinyangwa kama tonge la ugali, kwa sababu anavyoonekana anaonekana kabisa yani ana mashaka mashaka, yani sijui yupo katika hali gani. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwamba moja anaitwa Shadrack anasema kwamba kiukweli nakubali muziki wa Chinga ambao anaufanya, na Chinga ni mwanamuziki ambaye kwa sasa amekuwa anahofiwa na baadhi ya wasanii ama mastaa mbalimbali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mambo ni mazito mtazamaji, vijana wanaonekana wanataka kuleta mapinduzi makubwa kwelikweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa JR98 anasema kwamba kiukweli hongera sana mwanamuziki Konde Boy kwa kumsapoti Chinga na kumshauri afanye ngoma na wasanii wa Kings Music Record kwa mwanamuziki Alikiba. Ni hatua kubwa sana hii, vijana kukutana kufanya ngoma ya pamoja, inapendeza kweli kweli. Nadhani kilichobaki ni Ibraah sasa Chinga kufanya ngoma na wasanii wa WCB. Du, hayo ni maoni mtazamaji, hayo ni maoni. Kuna mwamba anasema kwamba kilichobaki Chinga kufanya ngoma ama nyimbo na wasanii wa WCB. Sasa sijui ni Zuchu, Mbosso, Lavalava au nani ambaye atafanya ngoma na Chinga, na sidhani kama Harmonize atamruhusu kijana wake Ibraah aenda kafanye ngoma ama nyimbo na wasanii wa upande wa pili, yani kule ambako Harmonize alitoka. Ni kitu ambacho sijui kama kitakubaliwa, yani sijui kama Harmonize atakuja fanye kitu kama hicho. Lakini pia nimeamua niingie hapa kwenye Instagram ya producer T-Touch, nisome comment ambazo mashabiki wamecomment, au sio? Na ukiangalia T-Touch anasema kwamba kiukweli niko na vijana wangu tunaandaa ngoma hapa, au sio? Comment ya kwanza ambayo naiona hapa ni ya mshikaji moja anaitwa Bakari, anasema kwamba kiukweli nakubali sana. Naona vijana mmekutana na imani goma litakuwa la kwenda, ila tu Vanilla atafunikwa. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa. Hii comment ni ya mwanadada anaitwa Eliza, anasema kwamba kiukweli Chinga utafunikwa na mwanamuziki Vanilla, muulize Barnaba namna alivyokimbizwa kwenye goma la For Me, goma la Vanilla. Kwa hiyo Chinga ujipange, Vanilla sio kama unavyomuona akiwa amepooza pooza hivyo. Vanilla sio mchezo. Vanilla ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri na kuna magoma mbalimbali ambayo ameyaachia, rekodi zimevunjwa, japo Vanilla hanaga mambo mengi kwenye muziki, hanaga skendo, hanaga mambo ya hapa na pale, mambo ya kutunishana misuli kama wasanii wengine tunaowaona kwenye mitandao. Lakini mpaka sasa vijana hawajaweka wazi ni goma gani ama nyimbo gani ambayo wanakuja nayo. Yaani hawajaweka wazi aina gani ya ngoma ambayo wanakuja nayo. Ni ngoma ya mapenzi ama ni ngoma ya kubang, au sio? Ama ni goma la mapiano wazee wa kuchukua South Africa, au sio? Kwa hiyo mashabiki na wadau mbalimbali bado wana hamu ya kufahamu vijana wanakuja na goma la aina gani, kama ni singeli ama piano, R&B, ama mfumo gani ambao wanakuja nao. Kwa hiyo hiyo ndo hamu ambayo mashabiki wanatamani kufahamu, japo vijana wanaonekana wanafuraha kweli kweli wakiwa studio wakiandaa goma. Kwa hiyo ndo hivyo kitu ambacho kinazidi kuendelea kwenye siku hii ya leo. Lakini nimeona hapa kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Juma, anasema kwamba kiukweli mbona Vanilla umepoa sana, yaani Vanilla una wasiwasi kweli kweli baada ya kukutana ama kuingia studio na mwanamuziki Chinga wa Konde Gang. Vanilla una hofu nini? Vanilla una wasiwasi gani? Mbona kama hujiamini hivi na kitu ambacho unakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania? Kulikoni Vanilla unakuwa na mashaka mashaka kwenye muziki wako?
Bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.